Na kukaribisha katika recap ya Snake Boy, na leo ni recap ya 27. Snake Boy. Kwanza kabisa, Snake Boy ni mfululizo unaohusu kijana mdogo anayeitwa Snake Boy au kijana nyoka ambaye ni nusu binadamu pia ni nusu nyoka. Anaweza kubadilika kuwa nyoka na ana nguvu za ajabu kinoma noma. Anaanza safari na baba yake inayompeleka kwenye kijiji cha wachawi baada ya ajali mbaya kabisa. Tunaona kwamba baada ya ile ajali mbaya kutokea, basi aliweza kujikuta yuko katika kijiji cha wachawi. Inafichuliwa kuwa babake Snake Boy ni mfalume na mama yake aliuawa na wachawi miaka mingi iliyopita. Snake Boy pia ana uwezo wa kufanya miujiza kama vile kuwafufua watu. Habari za mamlaka yake zinampeleka ama zinamfikia mfalume wa wachawi na kuanza kumwinda. Mfalume sasa anamtafuta kijana nyoka ama Snake Boy kwa sababu inatabiriwa kuwa atakuwa kiongozi wa kijiji hicho, ambapo pia hicho kijiji kinatakiwa kutawaliwa na himaya ya nyoka milele na milele. Hebu tuendelee kusikiliza vitu vitamu kama hivi. Kukamatwa kwa Clam ama Snake Boy kunaleta ahueni kwa wachawi. Binti ya Shahidi anagundua kuwa ametekwa. Kim anampenda Clam na kusababisha mvuto. Kakoso anatafuta usaidizi kwa Clam.
Mzazi, kumbe wewe ni kijana dhaifu hivyo? Hmm? Sasa leo nataka nifanye kitu kimoja hivi ambacho watu wote ambao wanakutegemea itaenda kuwastaajabisha.
Mzigo unaanza bwana mdogo akiwa anakimbia, kijana nyoka akiwa anakimbia baada ya kukaa kwa muda mrefu katika kijiji na kushindwa kabisa kuweza kukinusuru kijiji katika tafarukani. Kijana nyoka basi anaamua kuondoka baada ya kufichwa kwenye chupa kwa muda usiojulikana, basi anaamua kuondoka ili kwamba hawezi tena kuisaidia kijiji. Basi kama unavyoona hivyo, aliweza kuondoka na kuanza kukimbia. Yuko njiani akiwa anakimbia, aliweza kukutana na chifu wa himaya ya nyoka, na hapo basi kulikuwa na vita iliweza kuanza. Akimcheka yali kwamba yeye ni kijana ambaye ameitwa na kijiji kwa ajili ya kusaidia kijiji. Kwa nini anaweza kukimbia? Kwa nini anaondoka? Basi chifu wa himaya ya nyoka alikuwa akicheka na anacheka sana na kusema kwamba wewe ni kijana dhaifu, kijana dhaifu sana, umeshindwa kuokoa wana himaya wako na umeshindwa kuwasaidia wanakijiji wako. Sasa basi na kupoteza na hautaonekana tena. Huyu chifu basi kumbuka kwamba alichukua nguvu zote za Ntanzi, na Ntanzi hapo alipo hana nguvu yoyote. Basi alichokifanya chifu wa himaya ya nyoka ni kuweza kusanua bonge la mdomo na kubadilika kuwa nyoka, na hapo akiwa na meza Ntanzi. Je, Ntanzi ataweza kukinusuru kijiji ama atapotea milele? Sikiliza kwa makini utaelewa nini kitakachojiri. Kumbuka kwamba Ntanzi ni moja kati ya vijana ambao wametabiriwa na ukoo ama wametabiriwa na babu yake kwamba yeye atakuja kuwa mlisi wa himaya, lakini changamoto za hapa na pale anazokutana nazo zinasaidia na zingine hazisaidii, ali kwamba nguvu zake zote pia ashanyang'anywa. Anachotakiwa ni kufanya namna yoyote ili kuweza kurudisha kwanza nguvu zake. Baada ya kurudisha nguvu zake, basi ataweza kuisaidia kijiji. Na hapo tunakumbuka kwamba nguvu zake zote zishachukuliwa anazo chifu wa himaya ya nyoka. Je, nini kitakachotokea zaidi katika episode ya 27? Katika episode ya 27 tutaweza kuona mengi. Moja kati ya mambo mazito ambayo tutakayoona ni ya kwamba baada ya Ntanzi kumezwa na nyoka, basi wataanza tena kupambana akina Kakoso kuweza kufanya namna yoyote wanaweza kumnasua, yali kwamba anayeweza kumtoa katika ulimi wa nyoka.
Katika himaya yetu. Na mimi pia naumizwa. Naomba tuungane ili kuitetea himaya yetu. Naamini tunaweza kufanya jambo tukiwa wawili.
Katika himaya nyingine pia huku ambako baba yake Mwakatobe ama babake Zinga ambaye yeye alikuwa anataka mtoto wake aweze kutawala katika hicho kijiji, yali kwamba pia wazee walikuwa hawataki kabisa, walikuwa wanataka yeye pia baba Nzinga ndo aweze kutawala katika hiyo kijiji. Yali kwamba pia chifu wa kijiji cha nyoka alikuwa ashatuma mwakilishi wake ambaye atakuwa anaendelea na utawala katika kile kijiji. Wazee tofauti tofauti walikuwa wakikana na hawataki kabisa kuona ufalme wa nyoka unawaingilia katika himaya yao. Wazee tofauti tofauti walikuwa wakifanya kila namna kuhakikisha pia Tanzi wanamweka katika uhuru ili kuhakikisha pia anawasaidia, kwa sababu katika hivyo vijiji vyote vinamtegemea Ntanzi, na Ntanzi mwenyewe inaonekana hana nguvu, nguvu zake zote zishachukuliwa na hana uwezo wowote, na pia ashamezwa na chifu wa himaya ya nyoka. Je, nini kitakachoendelea zaidi kwa pale mbele? Yali kwamba tayari mwokozi wao ashamezwa na kule katika himaya ashapelekwa mwingine ambaye atakuwa anafanya juu chini kuhakikisha anatuliza amani na kuweza kuwaongoza wale wa kijiji. Yali kwamba pia Nzinga yeye mwenyewe ndo nguvu zake zisharejea katika hali ya kawaida baada ya lile sakata la laana kuisha, baada ya wale watu wawili kwenda kuomba msamaha na baba akaweza kufariki, na ndipo tulipoona ile laana iliweza kupotea. Lakini katika upande mwingine huku tutaweza kuendelea kuona kwamba wachawi nao watakuwa wamefurahi sana baada ya nguvu pamoja na pawa ya mfalme kuwa kwake, yali kwamba anabadilika muda wote anaotaka na kuwa nyoka na anakuwa na uwezo mkubwa sana kufanya maamuzi, wote wanaweza kumsujudia. Je, nini kitakachoendelea zaidi na nani atamsaidia? Unaweza kusikiliza vizuri na kuweza kuelewa zaidi nini kitakachojiri katika episode ya 27. Ungana nasi mwanzo mwisho, tutakuwa tunakupa recap pamoja na mtazamio juu ya episode inayofuata. Enjoy, hakikisha pia una subscribe na kuturn on notification ili kuwa moja kati ya watu ambao unatusikiliza, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukupa highlight pamoja na matukio yanayokuja katika episode tofauti tofauti. Pia tuko hapa kwa ajili ya kukupa recap za movie zote unazozipenda. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini na kutaja aina ya movie unataka tukufanyie recap kwa Kiswahili na kwa dakika chache kabisa, ambapo hautatumia muda mrefu, utatumia dakika 5 mpaka 10 kuweza kuelewa movie nzima, hata kama ina dakika 20 ama hata kama ina masaa mawili. Asante sana, asante sana. Enjoy na subscribe channel yetu.
Tanzi, kumbe wewe ni kijana dhaifu hivyo? Hmm? Sasa leo nataka nifanye kitu kimoja hivi ambacho watu wote ambao wanakutegemea itaenda kuwastaajabisha.